Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo hapa na kocha Zuberi Mkalaboko kwa ajili ya kujadili yale ambayo yamejiri katika michezo na yale ambayo tunatarajia yajiri kunako ligi kuu ya NBC na CRDB Federation Cup. Kama tunavyojua michezo mikubwa inakuja hivi karibuni kwenye kombe la CRDB hatua ya nusu finali. Kocha Zuberi atatusaidia kuchambua kwa kina zaidi kwenye pazia ambalo mtu huwezi ukaona, yeye anakuvusha zaidi. Kocha Zuberi, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Poa kabisa.
Niko poa.
Kocha, mbio za ubingwa kwa upande wako unazitazamaje kwa hii michezo ambayo imebaki? Ushindani bado ni mkubwa kweli kweli. Kwa upande wako nini ambacho unakiona?
Mbio za ubingwa ni kuku aliyetagiwa kwenye fensi ya mchongoma kwa Simba zaidi kuliko Yanga, kwa sababu Simba wanahitaji Yanga wapoteze na wao wawe wanashinda. Yanga wanahitaji washinde tu ili waendelee kubaki walipokuwepo. Kwa sasa mbio za ubingwa ni kuku aliyezalia kwenye fensi ya mchongoma kwa Simba, kwa sababu wao wana mambo haya mawili, kuendelea kushinda na kuomba Yanga apoteze. Yanga wana jambo moja tu, wao wanashindaga mechi zao. Sasa hii ni fence, yai kwenye fence ya mchongoma wanatoaje? Ukijichanganya linapasuka, ukienda vibaya umejichoma. Kwa hiyo ndio namna ambavyo sura ya mbio za ubingwa. Lakini hii inakuja katika kipindi ambacho ubingwa ni kumfunga bingwa. Njia nyingine ya ubingwa nzuri ni kumfunga bingwa. Ukiwa huwezi kumfunga bingwa akawa na nguvu yake, unatengeneza ubingwa kwa mgumu. Sasa kwa mazingira ya sasa unahitaji Simba Yanga apoteze, wewe uongoze. Simba wakati mwingine nao Yanga naomba apoteze, gepu liwe kubwa, lakini Yanga akiendelea kushinda ubingwa hakuna. Tofauti alama hizo mbili. Kwa hiyo mbio za ubingwa hizi zimekaa kwenye tabaka. Kuna mtu anacheza na kuomba mtu aharibikiwe. Kuna mtu anataka acheze ashinde mechi zake. Lakini ukiangalia ujumuifu wa ujumla, nasema ujumuifu wa ubora wa hizi timu zote mbili kwenye kasi iliyopo sasa, unajiuliza haraka haraka, ni mechi gani ambayo Simba anakwenda kupoteza? Unaweza kusema na Singida, lakini wanakuwa na rekodi nzuri sana dhidi ya Singida. Yanga haraka haraka, ni mechi gani Yanga anaweza kwenda kupoteza? Unaweza kusema na Azam, lakini Azam hana rekodi nzuri na Yanga. Azam kacheza na Yanga ile ya duru ya kwanza, ile ya moshi wa makuti kwenye store. Kila mtu haipendi Yanga inavyocheza. Ile sio hii akina Okello Okello wamechangamka, hii ambayo tunaona risimu imeongezeka, wana sprint sana. Ile ya yule nani coach aliondoka, tunamzungumzia Pedro Goncalves. Ile sio hii, ile hawajashinda. Wametoa sare ya ligi. Hii wanahitaji sare au kushinda. Kwa hiyo unaweza kuona pia namna ambavyo mechi pia na wenyewe ina sura nyingine. Na mbaya zaidi, wanacheza hii mechi psychologically, wanatakiwa wapigane mara 50 kuliko Azam, kwa sababu wao ndio na ubingwa, Azam wajishindie tu mechi yake. Sasa unaweza kuona namna ambavyo unageuka kuwa mchezo mwingine mgumu. Kwa hiyo mimi natazama umbi ubingwa bado Yanga anapapasa chumba chake alichokizoea. Kupapasa chumbani ulipokuzoea. Unajua sasa mswaki unakaa pale, hiki kinakaa pale, hiki kinakaa pale, kwa sababu kwa mazingira yaliyokuwepo na pressure iliyokuwepo. Sio muona hata Hersi kashindwa kwenda huko Amerika kufuatilia World Cup. Si anashughulika na ubingwa. Nafikiri ataenda mechi za nusu finali na robo ndo aende akatazame. Rais wa AKA yule wa chama ni mjumbe wa soka la wanaume duniani. Kule shughuli inayofanyika ya kwake yule, lakini yupo kwa ajili ya shughuli maalum.
Mambo yatakuwa ni mazito kweli.
Bado wako kwenye spidi ya ubingwa. Unachoomba wafungwe. Yanga wanaombewa wafungwe. Sio akiendelea kushinda hivi. Ndio maana milio inakuwa mingi. Kwa yani kama mtu unamtishia mtu acha, acha, mbwa anaikamata acha. Sasa mbwa mkali aache, anaendelea kukamata tu. Sasa Yanga anacheza kama jibu kali na wapiga kelele. Acha, acha, acha. Kwa timu nyingi zitakuwa zinaenda kwa pressure nini ndio mkapambane, lakini kwa kweli wanakuwa wanacheza kwa intensity ya daraja pekee, kwa sababu wanaamini kwamba ukifungwa ndio umeharibu shughuli. Ushindi wako kwa wanakuja na concentration kubwa, kujitoa kwenye game zao, na mtu anapitia wakati umeona hata mechi ya jana na wale Fountain Gate. Fountain Gate walikuwa wanajitahidi kufanya makosa, kufanya kuleta ubora wa mechi, kwa sababu unapocheza na hizi timu na wewe unataka matokeo na wao wakiwa wanataka matokeo, mechi zinaamuliwa na ukubwa wa mapambano sana. Unanielewa vizuri? Wewe utaona hata mechi ya Azam. Tena wasijaribu Azam wakaanza kupata goli, inaweza kugeuka mechi ya dunia hiyo. Mechi ya dunia. Itakuwa mechi ya dunia. Mtu anacheza kama anakata roho. Sababu mechi ya Yanga na Azam ndio atacheza kama anakata roho. Kwa sababu ndio mechi ambayo wao wanaitazama kwamba inataka tahadhari kubwa, ndio timu ambayo ina intensity ya juu kwenye hizi timu tatu bora kwenye ligi yetu, na iko hivyo duniani kote. Kwa hiyo mechi ya Yanga na Azam, Yanga wanacheza kama wanakata roho. Na unawajua wale na mashabiki nyuma wacheze kama wanakata roho, watapeana bonus hapo. Na vitu kama hivyo. Lakini unafahamu Azam wao wana pressure sana. Kwa hiyo ndicho ambacho nakitazama. Na Azam kama amemaliza msimu vile ukiangalia.
Lakini Kocha Zuberi, ukitazama Azam Football Club inaenda kukutana na mpinzani huyo huyo, na kwa upande wa Young Africans hivyo hivyo katika mashindano mawili tofauti katika juma moja. Yaani nazungumza Young Africans atakutana kwenye michuano ya CRDB na Azam, lakini pia baada ya siku kadhaa atakutana naye kwenye NBC Premier League. Ugumu utakuwa wapi hapo katika vilabu vyote viwili kulingana na hizi mechi mbili zote zina intensity kubwa? Nani atakubali kuwa mnyonge kwenye michezo yote miwili?
Ugumu utakuwa kwa timu dhaifu. Ugumu ni timu dhaifu ndio itakuwa ni mechi ngumu. Kwa yule amejipanga kwa bora utakuwa ushinde mechi zote kwa sababu mechi zote za kung'ang'ania vikombe. Ugumu ni kwenye mtu ambaye atakuwa dhaifu.
Kocha Zuberi, vipi mwarobaini wa mashabiki ambao wanafungiwa mara kwa
Na hii kanuni ya sasa ipo kanuni ya kudhibiti mashabiki. Tumeona mashabiki kadha wanafungiwa wakileta ujeuri viwanjani na vurugu. Yuko Famau leo Yanga, nimeangalia kuna shabiki wa Simba alitajwa wakati fulani. Kijana wangu rafiki yangu Baraka Yanga na wana kina Famau wale. So wamefungiwa juzi kati hapa. Wanaadhibu. Lakini kuadhibu mashabiki wengi ni kazi ya vilabu, hasa wanapoleta fujo, kwa sababu vilabu vinaadhibiwa na venyewe viadhibu mashabiki. Sasa kwa nini vilabu vyetu vile kuadhibu mashabiki? Kwa sababu hata namna ya kuona thamani ya shabiki ngumu. Mashabiki hawalipi hata kadi za hivyo vilabu. Kwa hiyo wanapenda kuja kuwapigia kelele kama wapiga debe. Kwa hiyo vilabu vilikuwa vinaadhibu mashabiki katika kanuni nzuri, ingekuwa hizi fujo zinapungua. Vilabu sasa vikiadhibiwa wenyewe, ile issue ya mashabiki vinalipa na wenyewe vinaendelea kuwabembeleza mashabiki. Sasa vilabu vyetu mashabiki, shabiki hawezi kuumia na klabu kwa sababu yeye alipi ada, yeye anaenda kushangilia timu. Maana akisema siendi, sio anaogopa alipi ada, anajua hatakuja. Lakini mtu angekuwa analipa ada, hawezi kwenda kuleta uhuni kwa timu yake, ataadhibiwa na timu kwanza. Kwa sababu vilabu haviadhibu mashabiki na mashabiki ndio hivyo wanaenda kuleta fujo viwanjani. Ndio tatizo.
mara?
Yanajirudia na tutaendelea kuona shida hizi zinaendelea sana kama kutakuwa hakuna kanuni pia ya kuadhibu mashabiki na vilabu. Vilabu vyenyewe vinaadhibu mashabiki wake.
Na kwa vilabu vyetu hilo unaliona likitokea?
Vilabu vyetu haviwezi kuadhibu mashabiki. Ukiona shabiki anaadhibiwa ujue kaingilia mambo ya uchaguzi ndani ya klabu. Hautaki upande mmoja mwenyekiti ndio huko sasa tutamshughulikia. Ana nidhamu, lakini sio kuadhibu shabiki ambaye analeta hasara kwenye timu. Hawana utamaduni huo. Sababu mpira wetu sisi umejengwa katika hamasa ya furaha. Haipo katika ile mazingira ambayo yametengenezwa ushindani wa kibiashara na hamasa ambayo mtu anatambua thamani yake. Ndio shida iko hapo.
Twende kwenye michuano ya CRDB Federation Cup. Kuna mechi kesho itachezwa kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Coastal Union. Nafasi ya Simba unaiona au nafasi ya Coast unaiona kwenda hatua ya finali?
Mechi za Coast na Simba zimekuwa ngumu sana. Lakini bado Simba ana uimara zaidi mbele ya uso wa Coast kwa sababu ya kasi waliokuwa nayo sasa na nguvu wanazozitumia Simba sasa, na vile ambavyo nawatazama uwezo wa kiushindani. Kwa hivyo naona bado Coastal Union kucheza na Simba ni gari kurudi reverse kupanda mlima. Inaweza ikapanda lakini liwe lori. Kurudi reverse. Gia reverse ina nguvu sana kupanda mlima, lakini upandaji wake unaweza kuwa unaenda taratibu. Kwa hiyo naona Coast bado wana mechi ngumu sana dhidi ya Simba kwenye CRDB Federation hatua ya nusu finali.
Nafasi kubwa inaenda kwa mnyama.
Na hapa nafasi Simba kwa sababu ya ile quality ambayo wako nao na consistency kwa sasa. Ndio kuna ubora na mwendelezo mzuri sana kwa sasa Simba. Kwa hivyo unaona kwenye mechi hii wanakwenda kama wababe zaidi.
Tactically tukienda kwenye mchezo wa Jumapili ambao ni nusu finali ya pili kati ya Azam Football Club dhidi ya Yanga pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Tukitazama Azam ametoka kwenye mchezo wake wa ligi siku ya Jumanne. Young Africans siku ya jana Alhamis amemaliza mchezo wake wa ligi kuu ya NBC. Wanaenda kukutana siku ya Jumapili. Kwanza tactical hii inakuwaje kocha Zuberi kwa upande wa fitness ya wachezaji na kuelekea kwenye mchezo huo wenye pressure kubwa?
Mchezaji kikanuni atakuwa acheze ndani ya saa 72. Zipite saa 72 apate mechi. Kwa maana akipumzika zaidi hapo anatunza energy zaidi. Lakini haiwezi kuwa sababu kwamba watu wataingia kinyonge. Hapana, bado natazama ni mechi ngumu ambayo inaweza kuwa na sura nzuri pia kwa timu zote mbili. Azam na Yanga hakuwahi kuwa na mechi nyepesi sana. Mechi za ushindani na ukomavu zaidi. Kwa unaitazama hiyo mechi ni moja ya mechi ya ushindani sana na ukomavu zaidi kati ya Azam na Yanga. Na tusishangae watu wakafika hata matuta. Tusishangae. Tusishangae.
Lakini kocha Zuberi, kwa namna ya viwanja vyetu tunavyovijua, tutarajie mchezo wa aina gani pale CCM Kirumba kwa hizi timu mbili?
Mchezo ulijaa mbinu zaidi kuliko ufundi sana kwa sababu ya mazingira ya uwanja, lakini bado viwanja vyetu wakati mwingine vina support watu kuonyesha ufundi wa kiwango hicho. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nategemea kukiona kwenye ule mchezo. Lakini bado Yanga wanaingia na miguu miwili zaidi kuliko Azam. Azam ni timu nzuri sana, lakini wanashindwa kupa ubora sana kwenye mechi muhimu, ndio shida wakati mwingine kwa wao.
Urejeo wa Pacome na Depu kwenye kikosi cha Young Africans na kile ambacho walikifanya kwenye mchezo ulioisha itakuwa ni faida kubwa kuelekea kwenye michezo hii.
Ni kweli unapokuwa na wachezaji bora kama Pacome ni chachu kwenye timu. Ni chachu kwenye timu. Ukitazama Pacome, Depu, Okelo, huyu Maxi, Ni kipara cha wembe, akiachi kitu.
Zote.
Wote. Depo, Kelo, Maxi ni kipara cha wembe, waachi kitu. Wamekuwa na kasi nzuri sana namna ambavyo wanafanya timu yao ishambulie vema kwenye mstari wa mwisho. Kwa hivyo nawaona ni wachezaji ambao watakuwa na kasi nzuri kuisaidia timu.
Nikushukuru sana kocha Zuberi.
Asante.